Karibu sana mtazamaji wa Big Talent TZ kwenye video ya leo kuendelea kujifunza masuala ya teknolojia, applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Siku ya leo mtazamaji, nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukabadilisha muonekano wa simu yako ya Android kuwa na muonekano wa simu ya iPhone. Katika display ya simu itakuwa inaleta utofauti na simu zingine za Android na kuonekana muonekano wa display ya simu yenye muonekano wa iPhone, ikileta kilaini pale chini. Hii option ina apply zaidi kwenye simu za Samsung. Kama simu yako pia ina hii option, basi unaweza pia ukawa unafurahia kupata aina hiyo ya muonekano wa simu yako. So tuende moja kwa moja nikuelekeze jinsi gani unaweza ukaweka hiyo option. Ingia katika menu ya simu yako kisha nenda sehemu ya setting. Baada ya kuingia setting, shuka tafuta sehemu ambayo imeandikwa display. Baada ya kuingia sehemu ya display, tafuta sehemu ambayo imeandikwa navigation bar. Baada ya kuingia navigation bar, utaweza kuona options za navigation zikiwa zinaonyesha hapo, ya kwanza ikiwa imeandikwa button na ya pili ikiwa imeandikwa swipe gesture, na ikiwa ina umbo hilo la kuonesha kimstari au kilaini kinachoashiria muonekano kama wa iPhone. So kwa kawaida ukiingia katika option hiyo hapo, simu yako itakuwa imejiapply sehemu ya button. Kwa hiyo utatoa sehemu ya button, utaweka sehemu ambayo imeandikwa swipe gesture. Baada ya kubonyeza hapa, automatically itajiweka iko kislash hapo chini au kiline ambacho kinafanana kabisa na line ambayo ipo katika simu za iPhone, na hata mabadiliko yatatokea hapo jinsi ya kubaki pamoja na kuminimize files. Utakuwa unatumia kuswipe na sio tena kutouch ili kurudi nyuma, kuminimize au kwenda home. So hizo ndo njia ambazo unaweza ukaziweka ili kufanya simu yako kuwa na muonekano wa iPhone, na kuanzia hapo itakuwa inaleta kislash mpaka pale utakapoamua kubadilisha hiyo option. Yes, nadhani utakuwa umejifunza kitu mtazamaji kwenye video ya leo. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi, usiache kusubscribe. Tukutane tena hapo baadaye.